Naitwa Japhet Ngailonga Hasunga, ndo mbunge wenu wa jimbo la jirani, jimbo la Vwawa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kama tulivyosema jana, umefanya kazi kubwa sana. Mimi naomba, kwa sababu leo utakuwa unahitimisha hii ziara yako, kuna mambo ambayo serikali ya awamu ya 5 iliahidi na serikali ya awamu ya 6 imeyachukua, lakini wewe kwa uzito wako unaweza ukatusaidia kuyafuatilia. Naomba nitumie nafasi hii kuyasema. Jambo la kwanza, huu ni mkoa mpya wa Songwe ambao makao makuu yako wilaya ya Mbozi, lakini ni mkoa pekee ambao hatuna manispaa wala halmashauri ya mji. Tunaomba, tumelifuatilia, tulilichakata, tulishaleta mapendekezo yako kule, yalichukua muda mrefu, hayakukamilika kipindi kilichopita. Tunaomba kipindi hiki utusaidie na wewe kulisukuma kidogo, ili tupate manispaa kusudi iweze kusaidia kuleta na kusukuma maendeleo zaidi. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo tungependa, Rais wa awamu ya 5 hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli alipokuja mara ya mwisho alituahidi mambo mengine mawili ambayo nataka utusaidie. Sisi tunachakata kama wabunge, lakini na wewe kwa uzito wako kama katibu mkuu unaweza ukatusaidia. Jambo la kwanza ambalo tulimuomba, tuliona wananchi wa wilaya ya Mbozi ni wakulima wakubwa wa mazao mbalimbali, lakini wana changamoto nyingi zikiwemo soko. Tukamuomba kujenga soko la kimataifa la mazao pale Vwawa, na akatenga eneo, alikubali eneo na akakubali soko lijengwe. Lile soko mpaka sasa hivi bado tunazunguka zunguka, hatujapata fedha. Tunakuomba tusaidiane katika kulisukuma hili, lile soko la mazao wananchi hawa walikamilike, ili walete mazao yao, watu kutoka maeneo mbalimbali hata nchi jirani waje kununua pale. Itatusaidia sana kuimarisha maisha yao. Jambo la tatu ambalo linaendana na hilo, tuliomba kama mkoa mpya wa Songwe tuwe na stendi kubwa ya mkoa kama ilivyo maeneo mengine. Walituahidi kwamba wangeitekeleza, hatuna stendi. Naomba na hili nalo ulibebe. Sasa naomba niwaambie wananchi, serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imefanya mambo makubwa. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba niseme mambo kama matatu. Jambo la kwanza, tumeangalia hali ya maisha ya wananchi. Wananchi hawa wana shida sana wanapougua, hawana fedha za kutosha, wakienda mahospitalini wanapata shida, hakuna huduma ambazo wanazipata za kutosha. Tumeamua kama serikali ya awamu ya sita, tumeamua kuanzisha mfuko maalum kutoka makao makuu, kutoka serikali kuu, kwa ajili ya bima ya wananchi, wapewe kadi ili wakatibiwe kwenye hospitali zetu ikiwa inagharamiwa na serikali kuu. Mfuko huo tumeupitisha kama bunge mwaka huu. Tunategemea sheria hii yaanze kufanya kazi mwezi wa 9 tutaipitisha sheria yenyewe ya bima ya afya kwa wote, na nyinyi wananchi mtapata bima, mtapata kadi zenu, mtapata huduma nzuri. Haya, hilo limefanyika. Tunaomba tufikishie salamu kwa hilo lililofanyika. La pili, wakulima hawa ili waweze kusafirisha pembejeo, ili waweze kusafirisha mazao, wanahitaji barabara zao zipitike wakati wote. Barabara hizi zimekuwa na changamoto. Tulikuwa na TARURA lakini hela hazitoshi. Bunge la mwaka huu limeamua kuongeza kodi kwa ajili ya kupata fedha za kujenga barabara za vijijini, na hilo serikali ya awamu ya 6 imelitekeleza. Sasa fedha zinakuja za kutosha, na mbunge wenu hapo alipo amepewa bilioni karibu 2 za barabara za vijijini. Naamini mambo yatakwenda vizuri. Kwa mfuko huu tukiendelea nao, katibu mkuu, miaka 5, hapo nafikiri hata George wanaojiandaa kukutoa wafanye kazi ya ziada. Jambo la tatu ndilo ambalo tumelipitisha, naomba niwaambie wananchi. Tuliona wananchi wengi watoto wao wamesoma shule zetu za kata, wanafaulu vizuri, wanaenda form 5, form 6 wanafaulu vizuri, wakienda vyuo vikuu hawapati mikopo. Na sisi tulikuwa kila wakati, mtoto wangu amekosa mkopo, mtoto wangu amekosa mkopo, tunahangaika, wanakosa. Kama bunge tumeamua Tafuta chanzo kingine cha kuongeza fedha. Mwaka jana peke yao watoto 11,000 karibu na 600 walikosa mikopo. Tumeamua kutenga fedha maalum, mfuko maalum kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vijana wote. Kwa wote waliokosa sasa watakuwa wanapata mikopo ya elimu ya juu. Hili nalo tumelifanya. La mwisho, katibu mkuu, tuliamua kwamba tutenge fedha kwa ajili ya ujenzi wa viwanda, lakini lengo letu kubwa tunataka vijana wetu walioko mitaani wapate ajira, na hili liko kwenye ilani, tumeliwekea kwenye ilani, tunaendelea kupambana nalo. Tunataka vijana wetu ambao hawana ajira waweze kupata ajira. Hii ni tatizo sugu, linahitaji kushirikiana, lakini mambo ni mengi na nafikiri tunaenda vizuri. Na mwisho kabisa, tunashukuru kwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Songwe ambayo serikali ya awamu ya sita imetoa fedha nyingi sana. Tunashukuru sana. Hapa wakiugua walikuwa wanaenda Mbeya, wanaenda huko Ikonda. Sasa hospitali yetu umeitembelea jana, inafanya kazi ya rufaa, imeanza pale kwa wagonjwa hii. Tunaanza kujenga mawodi, huduma zote zitakuwepo pale, vifaa vyote vya kisasa vitakuwepo hapo. Wananchi hawa watapata matibabu, mambo yao yatakuwa safi. Kwa kazi itakayokuwa imebaki kwao ni kula maisha tu.